Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Nimepokea maswali mengi sana kutoka kwa watazamaji, hasa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kutoka taarifa kumuhusu goalkeeper wao kwa maana Musa Pinpin Camara baada ya kukamilisha upasuaji wa goti, na taarifa kutoka kwa daktari zinaeleza kwamba anaweza kukaa nje takriban miezi miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani kuna baadhi ya mechi ambazo yeye atazikosa. Sasa maswali ni kwa mashabiki wa Simba, je, Yakub Suleiman anaweza kuweza kumudu kwa muda huo huku akiwa na msaidizi wake ni Hussein Abel? Wengi wanajiuliza, je, Simba wataingia sokoni kwenda kusaka golikipa mwingine ama huyu huyu wataenda naye? Maswali yanazalishwa kutokana na kile ambacho aliwahi kukizungumza rais wa heshima na mwekezaji kwa maana Mohamed Dewji. Alisema kwamba wakati ule alisema kuwa Aishi Salum Manula ni kipa bora sana, lakini tunahitaji kupata kipa mwingine mwenye experience ya kutosha ili tuweze kufika mbali. Tukaona Simba wakaenda kumsajili goalkeeper kwa maana Ayub Lakred, na tukaona faida ambayo alikuja nayo Ayub Lakred. Lakini msimu ulivyomalizika, Aishi Salum Manula baada ya kupata majeraha, klabu ya Simba pia ikapitia changamoto baada ya Ayub Lakred naye kupata majeraha. Kulikuwa na makipa mengine kama Beno David Kakolanya na kadhalika, lakini bado Mohamed Dewji akasema hapana, hatuwezi kujiliski kwenye eneo la goalkeeper. Wakaenda sokoni kwenda kumchukua Musa Pinpin Camara. Leo hii tena huyo huyo Musa Pinpin Camara anapitia majeraha. Sasa Simba ipo taarifa kwamba kuna moja magolikipa ambao wanamuhitaji. Mbaya ama nzuri ni kwamba huyu kipa ambaye anamuhitaji anatoka kwenye moja ya timu ambayo wapo nao kwenye kundi moja la CAF Champions League. Ni kipa gani huyo? Experience yake imekaaje na atakuja kuongeza nini? Kwanza subscribe Off Pitch TV uendelee kuyapata mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Lakini taarifa hii inapewa nguvu na Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina zote. Kuna bati la mgongo mpana, kuna bati la mgongo mwembamba, lakini kuna yale ya matilio ya chengachenga, pasipo kusahau yale ya mfano wa vigae. Haya yote yanapatikana. Wasiliana nao kwa namba ambayo inapita hapo chini. Sasa twende nikujuze taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa kumuhusu golikipa mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jina lake kamili anaitwa Hugo Miguel Barreto Henrique Mosqueras. Hilo ndo jina lake kamili. Amezaliwa tarehe 15 Januari mwaka 1986. Taifa lake ni Angola. Huu ni goalkeeper lakini ana asili ya kule Ureno, lakini yeye anakipiga katika timu ya taifa ya Angola, na huyu ni kipa namba 2 wa timu ya taifa ya Angola. Sehemu ambayo amezaliwa ni Faro, Portugal. Huko Portugal, Ureno ndipo ambapo amezaliwa. Ana urefu wa futi 6 na inchi 3. Nafasi yake ni goalkeeper kama ambavyo nimekutaarifu. Kwa sasa anakipiga katika klabu ya Petro Atletico, kwa maana Petro de Luanda, hawa ambao wanakuja kucheza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mgongoni anavaa jezi nambari 23. Karia yake ya soka akiwa mchezaji, alianza soka mwaka 1997 mpaka mwaka 2002 katika klabu ya Varzim. Baada ya hapo akaenda katika klabu ya FC Porto ya nchini Ureno msimu wa mwaka 2002 mpaka 2005, 2005 akadumu kwa muda huo akiwa na timu hiyo ya Ureno. Ulipofika mwaka 2005 mpaka 2006 akasajiliwa rasmi kama mchezaji ambaye analipwa, kwa sababu huko nyuma katika hizo timu mbili alikuwa anacheza akiwa bwana mdogo. Kwa hiyo 2006 akaanza rasmi katika soka la kulipwa katika klabu ya Union Lamasi, na msimu uliofuata akaenda katika klabu ya Vila Mea. Na msimu uliofuata, kwa maana timu hizi alicheza msimu mmoja mmoja tu, akaenda katika klabu ya Gil Vicente, na baada ya hapo akatolewa kwa mkopo msimu wa mwaka 2008 mpaka 2009 katika klabu ya Tisense. Ulipofika msimu wa mwaka 2011 mpaka msimu wa 2012, kwa maana ndani ya msimu mmoja akaenda katika klabu ya Kabuscorp. Alidumu hapo kwa msimu mmoja tu, na baadaye msimu wa mwaka 2013 Akaenda katika klabu ya Petro de Agosto ya huko nchini Angola na alidumu hapo mpaka msimu wa mwaka 2015, na baadaye msimu wa mwaka 2016 akaenda katika klabu ya Covilhã ya huko nchini Ureno. Alidumu hapo kwa misimu mitatu na baadaye msimu wa mwaka 2021 akaenda katika klabu ya Valence, na msimu wa mwaka 2021 huo huo nusu msimu tu akaenda katika klabu ya Cape Town City ya nchini South Africa. Alidumu hapo kwa misimu miwili na alicheza mechi 78 katika michuano yote ya hapo nchini South Africa, na baadaye Petro Atletico de Luanda wakamuona msimu wa mwaka 2022 wakamsajili na wakamrudisha nyumbani. Mpaka hivi sasa tunazungumza ni goalkeeper namba 2 wa timu ya Petro de Luanda. Karia yake timu ya taifa msimu wa mwaka 2004 alicheza timu ya taifa ya Ureno vijana chini ya umri wa miaka 18, na msimu wa 2005 akapandishwa kwenda timu ya taifa ya Ureno ya mwaka 2020. Ulipofika msimu wa 2011 akabadilisha uraia wake na kuja kujiunga na timu ya taifa ya Angola msimu wa 2011 mpaka hivi sasa tunazungumza anacheza katika timu ya taifa ya Angola. Huyu ndiye goalkeeper mpya ambaye muda wote anaweza katambulishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana anaitwa Hugo Miguel Barreto Henrique Marques. Muda wote anaweza akatambulishwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mkataba ambao anapewa ni mkataba wa miezi 6, kwa maana wakati Musa Pinpin Camara anarudi atamkuta Hugo akiwa amesalia misimu mitatu ama miwili, kwa vile ambavyo wao wanakubaliana. Kila kitu kimeenda sawa, lakini ugumu upo kwa Petro de Luanda. Wao wanataka kumuuza, lakini wao Simba wanamhitaji kwa mkopo wa miezi 6. Uzuri ni kwamba wakati anasaini na Petro de Agosto huo msimu wa mwaka 2022 aliweka kwamba kama atataka kurudi South Africa basi inabidi aongee na Cape Town, lakini nje ya hapo timu yoyote ambayo itamhitaji basi wao inabidi wafanye biashara ya kuondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba upo rahisi wa yeye kuondoka na kujiunga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Mohamed Dewji na jopo lake baada ya kikao kilichofanyika wanaweza kwenda kuweka pesa kumchukua huyu ama wanaweza kaangalia option ya kumleta kipa mwingine, lakini viongozi baada ya kufuatilia ameona huyu ndio kipa ambaye anaweza kaja na akaivusha Simba kwa muda huu. Lakini wewe pia una nafasi ya kushare maoni yako, hiki ambacho anakifanya Simba ni sahihi ama waendelee kumwamini Yakubu Suleiman kwa sababu tayari ameshapata experience na timu ya taifa kwa sababu kimataifa unaweza tukasema bado kwa ngazi ya klabu, kwa sababu JKT Tanzania hajawahi kushiriki michuano ya kimataifa, lakini akiwa na timu ya taifa Tanzania amecheza dhidi ya Kuwait, amecheza dhidi ya timu kadhaa hapa kama kufuzu michuano ya AFCON, amecheza CHAN na kadhalika. Kwa hiyo experience kidogo ameipata, lakini bado anahitaji muda sahihi wa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu huyu ambaye Simba anamhitaji ana zaidi ya miaka 35 huko. Kwa hiyo unaweza kuona ni kipa ambaye ana experience ya kutosha, amepita katika mataifa ya kutosha, kucheza timu ya taifa ya Ureno pia si jambo dogo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ni wakati wa kusubiri na kuona maamuzi ambayo wao Simba watakuja nao. Lakini wewe unaona nafasi ya kutangaza biashara yako na Off Pitch TV, tucheki kwa nambari ya simu ya 0711659593 ili nawe uwe miongoni wa wafanyabiashara ambao biashara zao zinatangazwa nasi Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo kutoka kwetu Off Pitch TV. Ilikuwa ni lazima tukujuze taarifa hii kwa haraka zaidi kwa sababu imekuja tu wakati huu. Kwa mengine ambayo yatakuja ama mabadiliko yote ambayo yatakuja, basi sisi pia tutakuwa kwanza kukujuza. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.